Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe, like pia na comment katika comment section. Leo naelekeza namna ya kuondoa nuksi, wale ambao mivuto yao imepotea kabisa, wale wanajihisi wana matatizo, mambo yao hayaendi, mahusiano, biashara, yani vitu vyote ambavyo unavyovijua wewe. Kwa hiyo leo nitaelekeza namna ya kufanya kutoa na namna ya kujua kama imetoka au haijatoka, na namna ya kujua if unaweza kufanya mwenyewe nyumbani kwako au unatafute mtu mwingine akufanyie. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kuondoa. Tafuta ndimu kwanza kabisa, ndimu zako hakikisha ziwe ndimu tatu kama unavyoziona. Hiyo nimeitumia tu kwa sababu hizo nyingine sitazitumia tena, kwa ile moja nzuri ndio nitakayoitumia, kwa hiyo maana nazitumia zote. Tafuta chumvi ya mawe pia ambayo uko nayo yoyote, alafu pia tafuta kifaa, yani kisosi, au unaweza kutafuta sahani ambayo sahani yenyewe lazima iwe sahani plain kabisa. Pia utakachofanya utapanga ndimu zako kama mimi ninavyopanga hapo, 1, 2, 3, lakini hakikisha zitakuwa kwa muundo kama wa triangle, yani pembe tatu utakavyoweka. Ukishamaliza hapo sasa, tusubiri ile chumvi tutaiweka wapi sasa. Utatafuta kifaa kidogo kabisa, yani inawezekana kama kisahani yako ni kubwa, utatafuta kikombe. Mimi nimetumia kifuniko kwa sababu nimetumia sauce hiyo kisahani kidogo. Kwa hiyo kile kifuniko nitakiweka katikati pale, alafu nitachukua chumvi yangu ya mawe nitaiweka kwenye kile kifuniko changu. Yani hapo katikati, yani kifuniko kihakikishe kijae kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka katika kikombe, utakuwa na kikombe chako, kwa utaweka kwenye kikombe. Ila mimi kwa sababu nimetumia kisosi, nimetumia kifuniko ili kiweze kukaa hapo katikati. Hiyo ndio chumvi yangu, umeona jinsi ilivyojaa. Unachotakiwa kufanya ukimaliza hapo, umeshaweka hivyo vizuri kabisa, unatakiwa uongee vile wewe wataka kwanza. Kabla hujaanza vitu vyovyote, utachukua kisu kwanza, utachukua ndimu ya kwanza, utaanza kuikata kama hivyo ninavyokata mimi. Utaikata kipande cha kwanza, hakikisha usifike chini, alafu ikate tena kipande cha pili. Yani ikate mara mbili, ikate kwenda hivi na ikate kwenda hivyo nilivyokata mimi. Ukimaliza hapo, ipanue, ipanuke kabisa, yani iwe inapanuka, yani kama jinsi ninavyofanya mimi na wewe ufanye hivyo hivyo, ipanue vizuri, hakikisha usikate, yani isije katika kaachana, zisiachane kabisa. Kwa hiyo panua taratibu ukiwa umetulia kabisa kabisa, na uweke pale ulipoitoa. Utachukua ndimu nyingine tena, utakuelekeza jinsi hiyo utakavyoifanya. Utaikata pia kipande cha kwanza, utaikata pia kipande cha pili. And then after kuikata kipande cha pili, we did the same things which we did before. Kwa hiyo tutapanua tena also, tutaifanya iwe kubwa na make sure isianguke, don't fall any piece. Kwa hiyo it should be like this. Utaweka hapo, ukimaliza hapo tena utachukua nyingine, ndimu nyingine ambayo ni hii hapo ambayo niko nayo, utakata tena mara nyingine tena. Iko tayari kipande cha kwanza, tageuza tena, nitakata kipande cha pili. Hakikisha ndimu yako utaisimamisha kama mimi nilivyoisimamisha ili kuweza ile juice isitoke nje. Kimaliza hapo, we did also the same things, we open it again like ninavyofanya sasa hivi, and then we put on the same place ambapo ilipokuwa. Ukishamaliza hapo sasa, unahakikisha kama zimepanuka vizuri, unazipitia zote kuanzia moja mpaka nyingine. Hakikisha zimepanuka vizuri tu. Utachukua chumvi yako ya mawe, ile chumvi ambayo umeweka katikati ile sasa, kama unavyoona hapo ninavyokuonyesha, 1 2 3. Utachukua ile chumvi yako ya mawe. Ile chumvi ya mawe ukishaichukua utaweka katikati ya ndimu, yani katika ile ndimu yako ulivyoipanua utaingiza katikati yake. Utachukua tena chumvi ya mawe utaweka tena katikati ya ndimu nyingine. Hakikisha iwe full, yani iwe imejaa kabisa. And you put again the salt there. And after that I can show you how it look. Unaona jinsi inavyofanana, jinsi chumvi ilivyokaa ndani, imekaa na wala haianguki. Kwa utaweka vizuri ndimu zako and you can start spell, yani ukaanza kuongea vile wewe wataka. Chukua hiyo kisahani kisosi na ukakiweke chini ya uvungu.
Wa kitanda chako, au unaweza kuweka juu ya kabati, au unaweza kuweka juu ya friji, yani kokote unapotaka wewe unaweza kaweka. Lakini pindi unavoweka utakuwa unasema vile wewe wataka, kama unataka kujifungua hivi na hivi, kama una kitu kimefungwa hivi na hivi. Sasa sikiliza hapo jinsi inavyofanya kazi. Kama hizi ndimu zako zitaota ukungu, katika ndimu hizi zikaota ukungu, yani ndimu yako ikawa imeota ukungu, zote zimeota ukungu. Zikiota ukungu inamaanisha kuwa unahitajika kutafuta mtu akusafishe, yani sio mwenyewe, yani hiyo haijafanya kazi. Na kama ukiwa zimekauka, mfano imekauka kama unavyoona hiyo nje, ndani haijakauka, nje imekauka kama hivyo, inamaanisha kuna mtu kaja kaichezea tena mara nyingine. Kwa hiyo unaweza ukarudia tena. Lakini pia kama itakuwa yani haijakauka kabisa, inamaanisha tena hiyo haifai, unaweza pia ukarudia nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna aina tatu. Kuna ambao itakuwa imechezewa, kuna ambao lazima urudie, kuna ambao lazima ukasafishwe na mtu kama itautia ile ukungu ule wa nje pamoja na ndani, kama ukungu fulani hivi, lazima utafute mtu akusafishe vizuri. Ukishamaliza hapo sasa, hakikisha uwe unaongea vile wewe wataka mambo yako yote. Mimi ninavyokuonyesha, unaona hiyo ndimu yangu, ndimu yangu unaona imekauka, lakini angalia ndani. Ndani haijakauka. Unaweza kukuta ndani imekauka afu nje haijakauka. Na pia katika kuigusa, usiguse kwa kutumia vidole vyako au mikono yako. Utatumia kitu ili kuweza kuishika na kujua kama imekauka au haijakauka. Itakuwa ni rahisi kwa sababu ukishika pia utakuwa umeharibu vile vitu ambavyo sisi tunataka kufanya. Yaani dawa yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo. Na lazima iweke sehemu ambako hakuna mtu atakapoona. Yaani kisusi chako hicho kikae sehemu ambacho hakuna mtu yoyote anaweza akaona. Sasa basi, nikishamaliza hapo nitakuelekeza namna ya kuendelea kufanya, ufanye kitu gani ili kuweza kunini. Utatafuta ndoo, mimi nimeweka kikopo changu, ndoo yako inaweza ikawa nyeupe, tafadhali usitumie ndoo nyeusi. Utaweka maji katika ndoo yako kama mimi ninavyoweka hapo katika nini yangu. Utachukua zile ndimu ambayo kwa yule ambayo zimekauka kabisa zote kwa pamoja. Zikikauka inamaanisha kwamba wewe dawa yako imefanya kazi. Kwa hiyo utachukua zile dawa ndimu ambazo zimekauka na utaenda kuoga. Hiyo ya tatu siiweki kwa sababu I need to use it. Kwa hiyo nataka niweke hizi kwanza nikuonyeshe, lakini lazima ziwe ndimu tatu zote ulizozitumia lazima ziingie huko kwenye ndoo yako. Utachukua na utaoga, na hakikisha hakuna dawa yoyote ambayo inaogewa chooni. Utaogea nje. Hapo utaona ndimu yako itakuwa imekauka kabisa, haina zile juice, haijatoka juice wala nini. Kwa utaoga kuanzia kichwani mpaka chini. Hapo utakuwa tayari umemaliza shughuli kuhusu matatizo uliokuwa nao. Usisahau kulike, usisahau kucomment na wapenda sana. Tutaona video inayokuja.